E bana, karibu katika uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali za hapa nyumbani katika anga la kimichezo, na tunatazama taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi kunako anga la hapa nyumbani, lakini pia kuhusiana na tetesi za usajili ambazo pia zimekuwa zikihusishwa na timu zetu za hapa nyumbani na nje ya Tanzania. Lakini hapa tunajikita kunako vilabu hapa nyumbani ambavyo vinahusishwa kusajili baadhi ya wachezaji na majina yao yamekuwa yakitajwa waziwazi. Hii ikiwa ni lengo kubwa ni kuimarisha kikosi chao na kuelekea kwenye msimu wa 21-22, na kwa kiasi kikubwa pia mengi yakionekana kuwa katika ratiba kwa maana ya namna ambavyo wanahusishwa na namna ambavyo mambo yanakwenda ndivyo ambavyo inasubiriwa kuweza kuonekana namna gani ambavyo nani atakaweza kufanikisha usajili. Lakini nianze kwanza kukukumbusha kwamba baadhi ya wachezaji akiwemo Charles Manyama ameshasajiliwa na klabu ya Azam FC, lakini Shaban Juma iko wazi kwamba naye ameshakwisha kumwaga wino dhidi ya wananchi kwa maana ya Young Africans. Lakini Simba mpaka hivi sasa hakuna mchezaji yeyote aliyetajwa rasmi kwamba amemwaga wino, lakini yuko mchezaji aliyoachana naye kwa maana ya Francis Nyambura Kahata, lakini pia kukiwa na taarifa kwamba huenda Perfect Talenda Chikwende akatolewa kwa mkopo kunako klabu ya Zanaco na baada ya hapo kuweza kumpata pia Moses Phiri. Lakini ukiachana na hiyo ni kwamba amekuwa akitajwa mchezaji Kadima Kabangu kuhusiana na kutua katika miamba hawa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni miongoni mwa wachezaji na washambuliaji kutoka DC Motema Pembe ya DR Congo, ambaye kwa kiasi kikubwa naye katika mazungumzo yake anasema tayari ameshapokea baadhi ya ofa, lakini bado anasubiri Simba waweze kurejea mezani katika mazungumzo ili kuona kama anaweza kurejea ama anaweza kujiunga na memba hawa wa soka katika msimu wa 21-22. Na ukiachana na hilo ni kwamba Simba mpaka hivi sasa ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 67 mara baada ya kucheza michezo 27, na hivyo wana mchezo unaofuata dhidi yao na Polisi Tanzania utakaochezwa kunako uwanja wa Ushirika Kilimanjaro, na huu ni miongoni mwa michezo pia ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa. Sasa ukiachana na hiyo ni kwamba mshambuliaji wa DC Motema Pembe ya DR Congo Kadima Kabangu amesema kuwa anawasubiri Simba wamalize michezo ya ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambao pia wametinga hatua ya nusu fainali na watakipiga dhidi yao na Azam FC. Mara baada ya hapo pia watafahamu ni nani watakacheza naye kati ya yule atakayeshinda mbele Young Africans, ambako ni mchezo mwingine pena wa nusu fainali. Lakini ili aweze pia kufanya mipango na kuja nchini kukamilisha mazungumzo ya usajili wake, kwa sababu tayari wanazo hatua kadhaa dhidi yake na Simba. Kabangu ameweka wazi kufanya mazungumzo na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ambaye pia alikuwa kimapumziko nchini kwao Ufaransa, ambako mara baada ya kuwa huko inadaiwa aliendelea mazungumzo mengi sana mshambuliaji huyo ambaye yeye anadai ni miongoni mwa washambuliaji wenye rekodi bora kabisa na anaotegemea kuweza kuwapokea hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini Kabangu amesema kuwa viongozi wa Simba walimwambia kwamba subiri wamalize mashindano ambayo wanashiriki kwa sasa, ikiwa ni pamoja na kombe la shirikisho pamoja na ligi, ili waweze kufanya mazungumzo na kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Tayari nimeshaongea na Simba kuhusu ishu ya usajili na sasa nasubiri tu wao wakamilishe michezo ya ligi pamoja na kombe la FA ili niweze kukamilisha usajili wangu, ikiwa ni pamoja na kuja Tanzania kuja kukamilisha dili hilo. Simba wao ndio wameniambia hiyo. Hivyo kocha Gomes yeye amethibitisha kuwa nipo katika mipango yake kwa ajili ya msimu ujao na mimi nipo tayari kujiunga na Simba. Kilichobaki nasubiri wao waweze kukamilisha mpango wa kumaliza ligi kuu Tanzania bara. Lakini yote kwa yote pia ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona Kadima Kabangu anaweza kutoka katika miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania, na ni miongoni pia mwa wachezaji wanaotajwa kuwa na rekodi bora kabisa. Kama nitafanikiwa kufanya rejeo la baadhi ya takwimu, ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameongoza kwa upachikaji wa mabao katika msimu huu huko anakocheza kwa DC Motema Pembe, lakini pia hata kwenye timu ya taifa amekuwa na rekodi bora kabisa, kitu ambacho pia kinampa nafasi kubwa mbele ya kocha Didier Gomes da Rosa ambaye anahitaji mshambuliaji mwenye uwiano mzuri wa ufungaji wa mabao.
Takwimu za Kadima Kabangu katika ligi kuu nchini DR Congo, amecheza michezo 16, amefunga mabao 9 na kutoa asisti 4. Kwenye CAF Champions League amefunga mabao 3 katika michezo 4, lakini inadaiwa Kadima Kabangu mwenyewe ameshazungumza, amepokea simu ya Didier Gomes da Rosa akihitaji huduma yake katika kikosi cha Simba katika msimu ujao, ikiwa ni miongoni mwa strategic ama ni mbinu ama useme nguvu ya kuweza kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu kwenye kikosi chake kuelekea kwenye msimu ujao, ikiwa ni miongoni mwa yale ambayo kwa kiasi kikubwa pia amejiwekea malengo kocha Didier Gomes da Rosa, miongoni mwa makocha ambao pia wamekuja na uimara mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba kila ambalo linatajwa linaweza kuingia kwenye record bora katika mazungumzo, lakini pia kuangalia ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya katika kuhakikisha kwamba lolote lile ambalo yeye analihitaji uongozi wa Simba unalifanyia kazi ili kuweza kuhakikisha kikosi chake hicho kinaenda kuimarika pia na kutengenezeka na kuwa miongoni mwa nyakati bora pia kwa kiasi kikubwa na nzuri. Lakini mchezaji ambaye amekuwa akitajwa hapa nyumbani kwa maana ya mzawa ni tetezi za usajili za kocha mkuu wa Simba Didier Gomes da Rosa anavutiwa zaidi na kiungo mshambuliaji wa Dodoma Jiji Dickson Ambundo, na upo uwezekano wa asilimia 50 kijana huyo pia wa walima zabibu wa Dodoma akijiunga na mnyama Simba msimu ujao. Ikumbukwe Gomes alishawahi kusema Dickson ni mchezaji mzuri na alimjuza kocha wa Dodoma Jiji, na hivyo pia hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kuweza kuona wachezaji hapa nyumbani ambao watajiunga na Simba ni wachezaji gani, lakini wachezaji ambao watajiunga na Simba pia kutoka nje ya Tanzania ni wachezaji gani. Lakini huyu Kadima Kabangu amekuwa akitajwa zaidi kwenye tetesi hizo, lakini Simba pia inahusishwa katika kumsajili mshambuliaji wa Zanaco ya Zambia kwa maana ya Moses Phiri ambaye pia amepanga aje kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji. Ujio wake pia inasemekana Simba iko tayari kuweza kumwacha mchezaji mmoja wa kimataifa kwenda kwenye klabu hiyo kwa mkopo kama sehemu ya dili hilo, na inasubiriwa pia kuweza kuona ni mchezaji gani huyu ambaye ataweza kuachwa ama kupelekwa kwa mkopo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hilo linakaa uzuri. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe ziko taarifa pia kwamba huenda kwa mkopo ama kauzwa kabisa Ibrahim Ajibu Migomba kuelekea klabu ya Kino Boys kwa maana ya KMC, na hii ni taarifa ambayo pia ninayo na nimepokea rasmi na huenda ikawa confirmed ama ikawa certified kwenye kukufikia wewe mara baada ya yote hayo kuweza kukamilika. Lakini kubwa zaidi, taarifa ambazo zinahusishwa ni mbili, Moses Phiri pamoja na Kadima Kabangu. Moja kati ya huyo huenda akatua katika miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club, wakiwa ni washiriki waliopita michuano ya klabu bingwa barani Afrika waliofika katika hatua robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs hapa nyumbani nchini Tanzania, wakifanikiwa kupata ushindi lakini wakishindwa kusonga mbele. Lakini hao ndio vinara na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, na ni vinara wakiwa na alama 67 mara baada ya kucheza michezo 27. Wanaenda kucheza mchezo wa 28 dhidi ya Polisi Tanzania ambao utakuwa ni mchezo wa ugenini. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na majina yanayotajwa kujiunga na miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania?